أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. صدق الله العلي العظيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم, siku tutakayowaita kila watu na imamu wao, siku tutakapowaita kila umma na imamu wake, siku tutakapowaita kila gurupu na imamu wao. Basi yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kuume, hawe watasoma kitabu chao na wala hawatodhulumiwa hata chembe ndogo. Na yoyote ambaye awe katika hii dunia ni kipofu, basi mtu huyo akhira atakuwa kipofu zaidi, atakuwa kipofu na atapotea njia zaidi. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya hii napenda tuitumie kama mwongozo kwenye dakika zetu hizi chache ambazo bado tunasherehekea mazazi ya imamu wetu wa 12 katika wale maimamu 12, katika wale mawasii 12, katika wale warithi wa mtume 12, Al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maimamu 12 waliosemwa katika hadithi tofauti zilizothibiti kwa Waislamu, zilizothibiti kwetu sisi Mashia, lakini zilizothibiti vile vile kwa ndugu zetu Ahlus Sunnati wal Jamaa, zikitaja nyingine idadi ya hao maimamu wenyewe 12. Na kwa ajili ya kupata baraka na kuwataja mabwana hao, napenda ni wataje wa kwanza wao ni Amirul Mu'minin Ali, wa pili wao ni Hasan ibn Ali al-Mujtaba, watatu wao ni Husain ibn Ali ash-Shahid bi Karbala, wanne wao ni Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, watano wao ni Muhammad ibn Ali al-Baqir, wa sita wao ni Jaafar bin Muhammad as-Sadiq, wa saba wao ni Musa bin Jaafar al-Kadhim, wa nane wao ni Ali ibn Musa ar-Ridha, wa tisa wao ni Muhammad bin Ali at-Taqi al-Jawad, wa kumi wao ni al-Imam Ali ibn Muhammad al-Hadi an-Naqi, wa kumi wao ni al-Imam Hasan ibn Ali, wa kumi wao ni al-Imam Ali ibn Muhammad al-Hadi, wa 11 wao ni al-Imam Hasan ibn Ali al-Askari, wa 12 wao ni al-Imam Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntazar salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Mahdi al-Muntazar salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Taban qadhiya ya al-Imam al-Mahdi al-Muntazar ambayo kama tulivyosema, kwanza dini ya Uislamu imembashiria ya kwamba haiwezekani dunia hii imalizike mpaka adhihiri mtu anayeitwa Mahdi. Taban, kama nilivyosema, tofauti zipo kwamba je, Mahdi huyo ni nani? Ni huyu tunayemwamini sisi Mashia ambaye ameshazaliwa ni mtoto wa al-Imamu al-Hasan al-Askari. Na bahati nzuri, alhamdulillah, tunayo majina zaidi ya wasomi wakubwa wa Kisuna zaidi ya 30 wanaokubaliana na nadharia ya Mashia kwamba Mahdi anayekusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wa ale kwamba atadhihiri mwisho wa zama ni Mahdi huyu huyu anayeaminiwa na Mashia, mtoto wa al-Imamu al-Hasan al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndiyo, baadhi ya maulama wa Kisunna wao wanaona kwamba Mahdi kweli atadhihiri, lakini bado hajazaliwa, atazaliwa baadaye. Lakini sote tunakubaliana kwamba dunia haiwezi kumalizika, lazima atadhihiri Mwokozi. Makubaliano hayo yapo, na kama nilivyosema kwenye muhadhara wangu wa juzi kwamba dini zote kubwa zile za Mungu na za wanadamu 10 ambazo tumezitaja zote zinakubaliana ya kwamba lazima atakuja Mwokozi. Mwokozi huyo yamlau al-ardha qistan wa adla ba'da ma muliat dhulman wa jawra, atakuja kuijaza dunia utulivu, amani, umoja, mshikamano, baada ya kuwa dunia ni mahala pa fujo, vita, dhulma na kukosekana uadilifu. Kwa hivyo kadhia ya al-Imamu al-Mahdi alladhi bashara bihi al-Islam wa basharat bihi al-adyan min qabl, ambao Uislamu umembashiria, lakini na dini nyingine hapo nyuma, na dini nyingine hapo nyuma. Kadhia hii ukiiangalia kwa makini ni qadhiyatun insaniyatun kabla an takuna diniya au islamia au madhhabia. Ukiangalia kadhia ya kwamba haiwezekani dunia ibakie ni mahala pa dhulma, dunia ibakie ni mahala panapomwagwa damu, dunia ibakie ni mahala ambapo hapana utulivu, dunia ibakie ni mahala Mungu anashirikishwa.
Leo ukiangalia kama nilivyoelekeza na kusema juzi ya kwamba majority, wengi wa watu duniani ni wale wanaoabudu masanamu, Mabudha, Mahindosi, Masingasinga, Mahindu wanaoabudu ng'ombe, hao ndio wengi duniani. Wanakuja daraja la pili wa Kristo, wao ndio wengi baada ya Mabudha. Wanakuja Waislamu, watu wa tauhid, wanaoamini kwamba qul huwa Allahu Allahu lam yalid, hao ni wachache. Sasa halafu dhulma zilizopo duniani. Kwa hivyo kweli Mungu ndiyo malengo ya kumuumba mwanadamu aje adhulumiwe. Inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu. Malaika wanamwambia Mungu, unataka kuleta watu watakaomwaga damu, watakaodhulumu watu, watakaochinja watu. Mungu anasema la, hayo sio malengo ya kuleta mwanadamu. A'lamu ma la ta'lamun, namleta mwanadamu ni khalifatun li, ni khalifa wangu, mrithi wangu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo kadhia ya kuamini kwamba lazima aje mwokozi awatoe watu wenye kudhulumiwa katika dhulma, awaongoze wanadamu kwenye siratan mustaqima, njia iliyonyooka, ni qadhiyatun insaniya kabla an takuna qadhiyatan diniyatan, ni jambo la kiutu kabla ya kuwa ni jambo la kidini la Kiislamu. Alafu kitu kimoja kizuri sana, anayeishi amali, anayeishi matumaini na ambaye anaishi bila ya matumaini, watu hao wawili hawako sawa. Ndivyo sivyo? Mimi naishi ndiyo nadhulumiwa, lakini naamini ipo siku akidhihiri al-Imamu al-Mahdi, dhulma yote itasambaratika na hali itakuwa nzuri. Anaishi kwenye matumaini ni bora kuliko yule ambaye anaishi pasi na matumaini. Na alhamdulillah, pamoja na uwepo wa hadithi nyingi kwenye vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna, na nataka niwaeleze walioandika kuhusiana na al-Imamu al-Mahdi, kati ya Masuni na Mashia, ndugu zetu Masuni wameandika zaidi kwenye vitabu vyao kuhusu Mahdi hata kuliko Mashia. Lakini alhamdulillah, sisi Mashia, kadhia ya al-Imamu al-Mahdi imekuwa tunatamayazi nayo. Madhhabu ahli al-Bait natamayaz bil-i'tiqadi bil-imamati Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntazar salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Madhhab ya Ahlul Bait au Mashia, moja katika miza yetu, katika vitu tunavyojulikana navyo, tunajulikana itikadi yetu ya kina kabisa kuhusiana na uimamu wa Imam Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi aliyezaliwa mwaka wa 255 Hijria, mwaka wa 255 Hijria. Bwana mkubwa huyu akazaliwa salama salmini na akakabidhiwa uimamu rasmi na uongozi rasmi baada ya kufariki baba yake imamu wa 11 al-Imamu al-Hasan al-Askari Mwaka wa 260, mwaka wa 260 baada ya kufariki baba yake akakabidhiwa rasmi mikoba. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa 260 Hijiria, Al-Imam Muhammad ibn al-Hasan Al-Mahdi al-Muntadhar amekuwa ni imamu kutoka kipindi hicho mpaka leo hii, sawa sawa na mwaka 1400 na ngapi? Asante, mwaka 1445 amekuwa ni imam, amekuwa ni kiongozi. Wa huwa alana hayyun yurzaq, na hivi tukizungumza al-Imamu al-Mahdi sio amekufa, la, yuko hai, anaishi, anaruzukiwa na anasimamia mambo yake yanayohusiana na Uislamu na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na al-Imamu al-Mahdi kwa itikadi yetu hayuko mbali na matukio yanayotokea ulimwenguni na matukio yanayotokea duniani, na anafuatilia mambo, anajiandaa akiwa amejua ni mtu ana uzoefu wa zaidi ya miaka 1000 2000, atakapodhihiri ana uzoefu mzuri wa kuweza kuikamata dunia na kuiongoza dunia na kuifanya dunia yote iko chini ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na huyu imamu wa 12, na huyu imamu wa 12 al-Imamu al-Mahdi, yeye anatokea kwenye kizazi cha Mtume, anatokea kwenye kizazi cha Mtume, min ahli albayt, anatokea kizazi cha Mtume, na ndiyo maana yeye mwenyewe baba yake ni nani? Ni Hasanul Askari. Hasanul Askari baba yake ni nani? Aliyul Hadi. Aliyul Hadi baba yake ni nani? Muhammadul Jawad. Muhammadul Jawad baba yake ni nani? Aliyur Ridha. Aliyur Ridha baba yake ni nani? Musa al-Kadhim. Musa al-Kadhim baba yake ni nani? Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq baba yake ni nani? Muhammadul Baqir. Muhammadul Baqir baba yake ni nani? Zainu Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin baba yake ni nani? Husayn ibn Ali. Husayn ibn Ali baba yake ni nani? Ali ibn Abi Talib. Husayn ibn Ali mama yake ni nani? Fatimatu Zahra bintu Muhammadin al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo huyu Mahdi tunayemzungumza, ukifuata silsila ya uzao wake ya kizazi chake, ni mtoto wa Bibi Fatima, ni mjukuu wa Bibi Fatima, ni kitukuu cha bibi, ni mjukuu wa Aliyun, ni kitukuu cha Ali, ni mjukuu wa Mtume Muhammad, ni kitukuu cha Mtume Muhammad, ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ukisoma kwenye riwaya, zipo riwaya nyingi tu kwamba Mahdi anayebashiriwa kudhihiri ni katika kizazi cha Fatima. Lakini Mahdi huyu ambaye ni katika Ahlul Bait, tusisahau anaingia kwenye ile orodha ya wale wanaoitwa maimamu ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alibashiria, akatamka wazi wazi mbele za umma, al-a'immatu min ba'di Ithna ashar kulluhum min Quraish. Al-khulafa'u min ba'di kulluhum, al-awsiya'u min ba'di kulluhum min Quraish. Haitaki salawatu wa salamu. Kwa hivyo al-Imamu al-Mahdi anaingia katika mawasii 12, katika maimamu 12, katika makhalifa 12, kama ambavyo anaingia kwenye hadithi ya vizito viwili anayosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ambayo ndiyo hadithi mutawatir, ni hadithi yani ambayo haina shaka, hadithi isiyokuwa na wasiwasi kwamba Mtume kabla ya kuondoka ametuachia vizito viwili. Kizito cha kwanza ni nini? Kitabu Allah, kitabu cha Mungu, Qur'ani, hablun mamdudun minas samai ila al-ard. Cha pili, itrati ahla baiti, kizazi changu. Nini muradi wa kizazi changu? Muradi wa kizazi changu ni hawa maimamu wanaotokea mgongoni mwangu, ni hawa maimamu katika familia yangu. Wa itrati ahla baiti, hawa ndio watakaotufunza nini? Kalama rasuli. Watatufunza nini? Kwanza maneno ya Mtume. Pili watatufunza nini? Fi'la rasul, vitendo vya Mtume. Lakini watatufunza takriru nabi, yale Mtume aliyoyaona akayanyamazia. Kwa ibara nyingine nzuri, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi tutafunzwa na watu wanaoitwa maimamu 12. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hawa tu ndio watakaotueleza suna ya Mtume. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Mahdi ambaye tunasherehekea mazazi yake masiku tuliyokuwa nayo, bwana mkubwa huyu anatokea ni katika vizito viwili hivyo. Na Al-Imamu Al-Mahdi alhamdulillah amezaliwa kwenye mazingira magumu, amezaliwa kwenye mazingira ya tabu, na mpaka watu wa karibu mimba ya Al-Imamu Al-Mahdi hawakuijua hata watu wanaoishi nyumbani. Na dada yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari, Hakima, kama nitakuwa sijakosea jina lake, alipopewa habari ya kwamba leo nenda ukalale na Narjis, mama yake Al-Imamu Al-Mahdi ni mja mzito, alishangaa. Imamu akamwambia nenda ukalale naye leo, huyu atajifungua, na atajifungua mtoto wa aina gani? Atajifungua mtoto wa kiume. Lakini Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari na baadhi ya watu wa karibu wa nyumbani kwa Al-Imamu Al-Askari kama vile Hakima, Nasim na wengineo, hawa waliona mazazi yake, wa a'lanu farahahum, wakatangaza furaha yao kwa kuzaliwa Mahdi, wakalionyesha hilo. Na alipozaliwa Al-Imamu Al-Mahdi, Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari aliwakaribisha watu wake wa karibu na baadhi ya mashia wake, na akawaonyesha ya kwamba mimi kama nitaondoka duniani, huyu hapa imamu baada yangu mimi, ambaye ni Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Kwa hivyo jambo jingine muhimu, mazazi ya al-Imamu al-Mahdi ya kwamba amezaliwa ni jambo halina shaka wala halina matatizo yoyote. Na imamu baada ya kufariki baba yake ndani ya miaka 5, imamu bali kipindi cha baba yake imamu alikuwa akipokea maswali akiwa na umri wa miaka 5, akiwa anakaa sehemu tofauti akipokea maswali ya wafuasi wa Ahlul Bait, ya wafuasi wa Shia, akipokea maswali akiyajibu kuonyesha kwamba yeye ni kiongozi baada ya kuondoka baba yake Muhammad ibn baba yake al-Imam al-Hasan al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na baada ya kufariki baba yake ikawa al-Imam al-Hasan al-Askari ameweka misingi na dalili zilizokuwa wazi ya kwamba nani anakamata nafasi ya al-Imam al-Hasan al-Askari. Imam akasimama hala pake, lakini kwa tahadhari kubwa. Kwa nini tahadhari kubwa? Riwaya zilikuwa zinataja zilizothibiti kwa masuni na kwa mashia kwamba imamu huyu atakapodhihiri yeye atakuwa ndiyo mwenye mamlaka na wala sio mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo mamlaka ya kipindi hicho ad-Dawlatul Abbasiyya, serikali ya Bani al-Abbas ilikuwa ikimtafuta kuhakikisha wanamuua mtu anayeitwa Mahdi, bali walimtafuta kipindi ni mimba, kwa sababu walikuwa wakijua, baadhi ya riwaya zinasema kwamba Hasanul Askari ndiye atakayemzaa Mahdi. Kwa hivyo Mahdi akawa anatafutwa kuuawa, na ndiyo maana mimba yake ikafichwa na hata kuzaliwa kwake wakafahamishwa tu watu maalum. Na baada ya kufariki al-Imam Hasanul Askari, msako mkubwa ukawa unafanywa kutafutwa, je, Hasanul Askari ameacha mtoto au hajaacha? Lakini pamoja na kutafutwa huko, istamarra bilqiyami bimahamihi alqiyadiyya, pamoja na kutafutwa huko, imamu akatengeneza watu wanne. Akifariki huyu anakuja huyu, akifariki huyu anakuja huyu. Akawa imamu anakutana na mmoja katika hao watu wanne, na anachukua mambo yote ya mashia na yakabidhi kwa huyu mtu. Watu hao wakajulikana ni as-sufaraul arbaa au mawakili wanne wa al-Imam Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na imamu akawa anapata habari na akawa anasimamia dini, na huu ushia tuliokuwa nao, lau si hikma, lau si busara, lau si uelewa, lau si tasdidi ya Mungu ya kubakia Imam Mahdi na kufanya kazi katika maficho, leo tusingekuwa na kitu kinachoitwa madhhab ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo imamu akabakia kipindi cha ghaiba kubra, ghaiba ndogo anatafutwa mpaka ilipokuja ikaanza ghaiba kubwa, ikawa sasa hakuna mtu ambaye anawasiliana naye moja kwa moja, akayaacha majukumu yote ya uongozi na jambo la dini chini ya wanawazuoni, chini ya mafukaha, chini ya watu ambao wamekamilisha vigezo maalum. Hao watakuwa ndio manaibu wa al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na Imam ametuachia turathi kubwa na ametuachia mambo mengi yaliyotoka kwake moja kwa moja, hadithi za malezi, hadithi za fiqhi, lakini tusije tukasahau nafasi ya adhiya, nafasi ya dua, nafasi ya munajat, dua alizotuachia al-Imamu al-Mahdi ambazo ni za kutulea sisi kiroho na kutulea sisi kinafsi. Zipo tunazisoma kwenye vitabu na ambazo zinanasibishwa kutoka kwa al-Imamu al-Mahdi. Mwisho naomba nimalize na hichi kisa kwenye kutafutwa imamu, kwenye kuuawa, na hayo ndiyo mambo yaliyopelekea ghaiba ya al-Imamu al-Mahdi alayhi salam. Siku moja Imam alikuwa anaishi kwenye nyumba maalum, anakaa kwenye nyumba, lakini ile nyumba nje kuna mwanamke anasuka ukili. Sasa yule mwanamke alikuwa kama vile jasusi wake, yanapokuja majeshi au kama kuna mtu wa kumtafuta, huyu ndio atatoa habari. Mwanamke yuko barazani anasuka ukili, imamu yuko ndani. Alikuwa anaishi kwa system hiyo. Lakini makachero wa mamlaka ya Bani al-Abbas wakagundua kwamba ukimwona mwanamke yuko pale nje ujue huyo Mahdi yuko huko ndani. Siku hiyo wakavamia ghafla. Walipovamia ghafla, wakaenda kumkuta ndani imamu. Siku hiyo alikuwa Mahdi ya uawe, lakini kwa kuwa Mahdi ni musaddadun min qibali llah, Mungu yuko naye. Nini kimetokea? Kilichotokea, maaskari wale walipoingia, nyumba ile ikabadilika ikawa ni ziwa la maji kubwa, na wakamuona Mahdi yuko juu ya maji, kumetandikwa mswala, anaswali. Sasa vipi utamfikia? Vipi? Ha? Vipi utamfikia kwenye yale maji? Wakasema ngoja tukajiandae, tukishajua yuko hapa, nyumba tuizingire, tukachukue vifaa namna gani vya kumkamata Mahdi. Wakaondoka. Walipokuja na vifaa namna ya kumkamata Mahdi, nyumba hawakuiona, wala ziwa hawakuliona, wala mswala aliyokuwa anaswalia hawakuuona, wala yeye mwenyewe hakuonekana. Haitaki salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo al-Imamu al-Mahdi amekumbwa ni mengi mambo yaliyopelekea kupatikana ghaiba iliyoitwa al-Ghaibatul Kubra. Naomba tusome kwa pamoja dua ya Imamu al-Hujja kwa malengo makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amdhihirishe, na Mungu atupe faraja sisi sote, lakini pia vile vile atuongoze, atusamehe makosa yetu na atupe uelewa. Na nyote hapa na sisi sote ni talabatul ilmi, Tubakie na nia ya kutafuta ilmu kwa ajili ya akhira na kwa ajili ya dunia yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jami'an. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kulli waliyika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasira wa dalilan wa ayna hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Ma'a salawat.